Hii ni taarifa maalum.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ataongoza wananchi kuaga watu 13 waliokufa katika ajali ya kuporomoka kwa ghorofa katika mtaa Mchikichini, Kariakoo siku tatu zilizopita. Ibada hiyo itafanyika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 7 mchana na inatarajiwa kukamilika saa 10 jioni. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa serikali Tobias Makoba. Msemaji huyo wa serikali amewataka ndugu wa waathirika kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana kupata taarifa zaidi kuhusu marehemu. Aidha, amewahakikishia Watanzania kuwa juhudi za uokoaji zinaendelea na vifaa zaidi vimeletwa katika eneo la tukio. Ajali hiyo iliyotokea asubuhi ya Jumamosi imeacha maumivu makubwa kwa familia zilizoathirika. Timu za uokoaji zimekuwa zikifanya kazi kwa bidii ili kuwatoa watu waliokwama chini ya kifusi, lakini idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka. Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza toka Rio de Janeiro, Brazil, ambako anahudhuria mkutano wa G20, alieleza huzuni yake kubwa kuhusu tukio hilo na kuagiza serikali yake kutoa huduma za afya na mazishi kwa waathirika na familia zao. Mpaka Novemba 17, watu waliofariki walikuwa 13 na wengine 84 wakitoka hai wakatibiwa na wachache bado wapo hospitalini. Waliopona katika ajali hiyo ambao wapo hospitalini wamesimulia hadithi zao za kutisha, wakielezea machafuko na hofu wakati jengo likiporomoka na wao wakiwa wamefukiwa. Wengi wamemshukuru Mungu kwa kuokolewa na shukrani zao wamezipeleka pia kwa serikali na timu za uokoaji. Miongoni mwa watu hao ni Happy Baltazar ambaye pamoja na kumshukuru Mungu anaeleza jinsi ilivyokuwa, akisema haikuwa rahisi.
Kwa majina naitwa Happy Baltazar. Namshukuru kwanza Mungu alionitendea miujiza kutoka asubuhi saa 2 Jumamosi mpaka kuweza kufika saa 3 au saa 3 nadhani leo Jumapili ndo tumeweza kutoka. Tunamshukuru Mungu. Haikuwa rahisi wala sina cha kusema zaidi kikubwa, ila serikali kama muamini inafanya kazi na imeweka watu ambao ni sahihi sana, walitusaidia, walishirikiana na ndugu zetu. Kama mlikuwa mnasikia sauti inayosema Quality Fashion ndo duka tulilopo watoto 10 au watu 10 tukaweza kufikiwa. Lakini tulivyokuwa tunasikia wale wanajeshi wanatindua, tulizania ni kitu kirahisi sana. Haikuwa kitu kirahisi wala sio chepesi. Na ukisikia swala la kifusi mahali, msilichukulie jambo jepesi na msipende kulaumu kabla mjajua, au mnaposikia sijui askari hawajafika, hawajaamua kufanya hivi, hawajawasikiliza watu ambao wamepata tatizo, tusiwe wepesi wa kuhukumu sana. Hapana, haikuwa jambo rahisi kabisa kabisa kabisa. Walivyoweza kupunguza kifusi, wireless zikaweza kutupata sisi ambao tuko kwenye kifusi, tukaweza kuongea. Walikuwa na utaratibu wao mzuri sana kutusikiliza, na ndugu zetu wakaambia duka la Rich Fashion liko sehemu gani, wakaweza kutufuatilia. Sasa kwenye kutufuatilia, jamani, mkiambiwa hicho kifusi, hilo gorofa na hizo nondo zilizokuwepo, kuna makabati wamebomoa, wametukuta, wametindua nondo. So yani ukitoka hivi nje sasa ndo unakuta na nondo, yani nondo, so vinondo vyepesi, kuna nondo alafu na mawe yale kifusi kilichokuwa kimetumwajikia. Sikia tu kwamba kifusi, lakini mahali tulipokuwepo nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi, lakini sio rahisi. Wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakichota ule, yani wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi, fanyeni vile hivi, wasingetupata, kwa sababu kila bado wanavyogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo. Wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo. Fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi. Na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo.
Wametuingizia oksijeni, ukiambiwa uingize oksijeni mpaka wametukuta. Haikuwa rahisi. Mungu awabariki sana, na wale maskari mwafikirie, wametufanyia jambo gumu sana mpaka kuweza kutukuta. Wanatuambia jivuteni, jisogezeni, tunawakuta, wanatutia moyo na wametufanyia upendo. Yaani haikuwa rahisi. Mungu awabariki, tunamshukuru sana Mungu, pia tunashukuru sana watendakazi wa serikali waliotetea mpaka tukaweza kufika. Tunashukuru ndugu zetu wachungaji na kila mtu aliyojitahidi kutuombea, tumeweza kutoka, tuko salama. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ndio jibu naweza kusema tu.
Manusura mwingine ni Yasinta ambaye alishatangaziwa kufa. Yeye anasema haya.
Nikaandikiwa rest in peace mtandaoni. Kiukweli Mungu wangu anaishi. Tulisali sana, tulimuita Mungu, Mungu akatusikia, wakatuma wanajeshi wakaja kutusaidia. Yaani tunashukuru sana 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 sana.
Kuna wengine walikuandikia rest in peace, lakini uko hai. Hebu waambie sasa kwamba Yasinta anazungumza kutokea Amana na hali yake ikoje.
Naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli. Yaani kiukweli mpaka wanatufikia. Michael alikuwa ana simu ndo akatusaidia kuwapigia ndugu zake, wakawapigia wanajeshi, then ndo wakaja kutusaidia wale wanajeshi. Na mimi nilikuwa nimefukiwa kabisa na kifusi mpaka sasa hivi mguu haufanyi kazi. Lakini Mungu ni mwema, nimetoka salama kwa kweli. Serikali inafanya kazi kwa kweli. Kwa jinsi nilivyookolewa leo, wanafanya kazi sana. Sisi saa 3 kamili asubuhi, tumetoka Jumapili saa 3 asubuhi.
Masaa 12.
Masaa 12 na nimetoka nikiwa hai kwa kweli, namshukuru Mungu.
Naye Michael Vincent Paul anazungumzia jinsi simu ilivyowasaidia kuwasiliana na watu wengine kiasi cha kwamba waliweza kupata msaada na kuokolewa.
Naitwa Michael Vincent Pauli. Nashukuru sana mkuu wa mkoa Mama Samia, wamepambana sana. Miradi yayo alikuwa ananipigia simu na wasiliana naye na mwelekeza sehemu ya kuvunja huku. Maana ile gorofa imeanguka kama saa 3. Baada ya kudondoka, sisi ile duka letu lina midoli mingi. Walivyokuja kile kipagea ikabalansi kuni nini kunimeza. Kwa tulikuwa chini, tulikuwa kama watu watano. Unaona? Baadaye kipindi napigwa simu na waeleza ni jinsi ya sehemu ya kuvunja tupate msaada. Lakini chini ilikuwa tunasikia watu kama wanavunja, wanatupita. Unaona? Tukakaa vile vile. Lakini simu ndio imenisaidia sana. Yaani simu ndio imeniokoa sana. Alafu vile vile wanajeshi, kama kuna uwezekano wa kuongeza vyeo basi waongezwe. Yaani waongezwe kabisa. Sababu sehemu tulivyotokea, sababu toka saa 3 tumetoka saa 2 kama na nusu leo. Hapo hii sehemu mpaka jamaa anakuja ile saa 8 usiku ilikuwa anatumia tochi. Yule alikuwa anatumia tochi. Kwa akimulika, baadaye namulika, namuelekeza bwana gonga hapa. Baadaye kweli nikaona mwanga fulani ile tochi yake. Baadaye nikamuelekeza nini, akatufikia pale sehemu ya tukio. Kile sehemu tulivyotokea, sehemu pabaya sana. Lakini nashukuru sana. Sina kingi cha kuongea kwa Mama Samia. Kitu ninachomuomba, kama kuna uwezekano yoyote ya kuongeza vyeo wale watu waongeze kabisa, na mkuu wa mkoa wako vizuri sana. Yaani sababu tulikuwa tushakufa kabisa. Ka gorofa linadondoka saa 3. Sasa tumekuja kutolewa kama saa 2 leo Jumapili. Lakini pale chini yani tulikuwa, yani pumzi zilikuwa zinatubana, afu kiu sana. Sawa. Kwa hiyo saa 9 usiku baada ya kuingia wanajeshi wakati wanafanya wanakuja kutuokoa, wakatugia ile geni sijui, akadumbukizia pale, akanipa na maji, nikachukua ile maji nikawapa na wao wenzangu wote wakawa wanakunywa. Lakini kuna wengine kifusi ilikuwa kinawabana. Lakini kitu tunachoshukuru sisi wawili tukakaa pale, mimi na dada yangu hapo, dada Epi, hatujaumia hata kidogo yani. Yaani hiko ndio kitu tunachoshukuru Mwenyezi Mungu. Pale wakati wa kwanza kabisa Yule mwanajeshi wakati anaingia aliniambia nimtoe yule dada, nikawa namsaidia yule sababu pango lilikuwa ndogo. Palikuwa sehemu palikuwa na nondo zile. Kwa nikamtoa yule, ikawa nimedumbukiza kichwa kwa mbele, wale wanamvuta, mimi nampa support ya miguu kumvutia kwa mbele. Baadaye nikawa nimetoka mimi. Nilitoka mimi akatoka yule Yasinta. Kwa niliwaacha wawili. Lakini watakuwa washawafikia, inawezekana wako wodini. Na sisi hali tunashukuru mkuu wa mkoa Mama Samia katupambania mpaka tumetoka.
Msimamizi wa huduma za dharura katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, Emmanuel Maeda, akizungumzia kuhusu wagonjwa waliofikishwa katika hospitali hiyo pamoja na kuzungumzia idadi ya watu waliofikishwa hospitalini hapo, anazungumzia utayari wa hospitali hiyo katika kushughulikia majanga.
Kwa majina naitwa Emmanuel Maeda, ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana na ni msimamizi wa huduma za dharura katika hospitali yetu ya Amana. Toka jana kulivyotokea ajali ya kuanguka kwa jengo Kariakoo, tumepokea majeruhi ambao wameletwa katika hospitali yetu. Idadi yao mpaka tunavyoongea sasa hivi tumepokea 18, na katika hao tumepokea 20, na katika hao tuliowapokea tumeshawahudumia 12 ambao wamesharuhusiwa, na sasa hivi tunavyozungumza 8 wako katika hospitali yetu. Katika hao 8 walioko katika hospitali yetu ni mgonjwa mmoja ambaye amewekwa kwenye chumba cha uangalizi maalum kutokana na hali yake kwamba bado haijatengemaa, japo inaimarika kadiri muda unavyozidi kwenda. Wengine wote waliobaki wagonjwa katika hali nzuri, wako kwenye uangalizi, na muda ukifika watakapopata majibu yao ya vipimo walivyofanyiwa tutawaruhusu. Sisi tunapenda kushukuru sana uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana kwa jinsi ambavyo waliweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kuwahudumia wagonjwa ambao tuliwapokea, kwa kuhakikisha kwamba watumishi tunaunganisha nguvu zetu na tukaweza kuwahudumia wagonjwa kwa pamoja. Lakini tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambayo imewekeza katika huduma za dharura. Wagonjwa wote waliofika katika hospitali yetu waliweza kufanyiwa vipimo vinavyotakiwa, kwa mfano kufanyiwa CT scan, X-ray, ultrasound, na tukaweza kujua kwamba tunavyowahudumia wamepata majeraha ya aina gani kabla ya kuwapa tiba ya aina yoyote. Na wale ambao walionekana kwamba hawana matatizo yoyote waliruhusiwa jana. Unaona idadi ya wagonjwa 12 waliruhusiwa hiyo hiyo jana. Na wale ambao tunao wameshafanyiwa vipimo na wenyewe wanaendelea vizuri. Lakini pia tunashukuru pia kwa upande wa uwekezaji ambao uko kwa idadi ya watumishi ambao sasa hivi tuna madaktari bingwa. Kila mgonjwa ambaye tulikuwa tunamuona tulikuwa tunahakikisha kwamba tunapata consultation ya kibingwa kabla ya hawa wagonjwa kuruhusiwa au kuendelea na huduma nyingine. Lakini pia wauguzi pamoja na watoa huduma nyingine, watoa huduma za afya ya jamii, social workers, wametusaidia sana kuhakikisha kwamba jinsi ya kulisimamia tatizo hili limeweza kwenda kadiri inavyotakiwa. Mpaka hapo kwa kweli nashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuja kuzungumza na sisi. Tunawatoa hofu wananchi wote kwamba kunapotokea matatizo yoyote wakimbilie hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana, ambapo serikali imejitahidi kuwekeza na iko tayari kuwahudumia wananchi. Asanteni sana.
Wakati huo huo, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge na uratibu, Dr. Jimmy Yonas, amewataka wananchi wanaotaka kuchangia kifedha maafa hayo kupeleka fedha zao katika akaunti maalum ya maafa iliyopo Benki Kuu ya Tanzania. Aliitaja akaunti hiyo kuwa ni namba 9921159 801, ambayo amesema ipo kisheria na ndiyo akaunti pekee ya misaada ya kifedha inayodhibitiwa na serikali. Katibu mkuu huyo aliwashukuru Watanzania kwa moyo wa uzalendo katika kipindi cha maafa na kutaka kuendelea kuwa wavumilivu wakati serikali inaendelea kufanya kila linachowezekana kuokoa maisha ya watu waliofukiwa. Wananchi waliozungumza kuhusu ajali hiyo wamesema kwamba imekuja kwa wakati muhimu, kwani ndiyo jaribio la kuona kama kanuni za ujenzi nchini Tanzania zinafuatwa. Wataalamu wameonya kuwa miundombinu ya zamani na utekelezaji dhaifu wa viwango vya usalama vinaweza kuendelea kuchangia Kuongezeka kwa ajali za ujenzi.